Waandishi wa habari, nimewaita ili niweze kuzungumza nanyi kuhusiana na operesheni zetu za kipolisi ambazo tumekuwa tukizifanya kwa takribani mwezi mmoja uliopita kuanzia tarehe 5 mwezi wa 10 na ambazo ni endelevu. Katika operesheni hizi tumepata mafanikio makubwa ambayo sasa nimewaita ili myashuhudie, lakini pia muweze kuujulisha, kuhabarisha umma ili wajue kwamba polisi hatuko nyuma katika kuendeleza harakati zetu za kukomesha uhalifu kwenye jamii. Tumekamata mtungi mmoja mkubwa wa gesi ambao nitawaonyesha baadaye. Huu ulishushwa kwenye gari lililokuwa linasafirisha mitungi hiyo kupeleka kwenye mradi wa kufua umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo huo mtungi mmoja ulishushwa tukaukamata haraka sana. Lakini pia kuna nyavu za uvuvi haramu tumezikamata. Sementi tulikuta iko kwenye kichaka imefichwa ili watu waje kuibeba baadaye, na hii ni zile ambazo zinasafirishwa kupelekwa kwenye mradi wa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo huku katikati tumejikita sana, hatutaki uhalifu wa aina yoyote utokee ili kuharibu malengo yaliyowekwa juu ya ukamilishwaji wa ule mradi. Katika operesheni hiyo ambayo tunaendelea nayo, tumefanikiwa kukamata idadi ya watuhumiwa 65 wa makosa mbalimbali ambao mpaka sasa hivi baadhi yao wameshafikishwa mahakamani, wengine tunaendelea kukamilisha upelelezi wa makosa yao ili tuweze kuwafikisha mahakamani kwa ajili ya sheria kuchukua mkondo wake. Kati ya makosa mbalimbali ambayo tumewakamata nayo, wapo ambao tumewakamata na madawa ya kulevya aina ya bangi. Tumekamata kilo 47.765 za bangi na wahusika wa bangi hizo ni 32. Tuliwakamata na vielelezo, tumeshawafikisha mahakamani na wengine bado tunaendelea na uchunguzi. Lakini pia tumekamata pombe ya moshi. Pombe ya moshi hii tumekamata lita nyingi sana, lita 118, na jumla ya watuhumiwa 18 tumewakamata katika operesheni hizi ambazo zinaendelea. Mwendelezo wa operesheni hii tumekamata jumla ya pikipiki 6 ambazo ndani yake kuna zile zilizokuwa zinashiriki kuwezesha wizi au uhalifu ufanyike. Upande wa nyara za serikali, upande huo tumekamata vichwa vya mnyama aina ya nyati, vichwa viwili pamoja na nyama yake, na tumemkamata mtuhumiwa moja akiwa na mitego ya kutegea hao wanyama isivyo halali. Huo tunaita ujangili, na ni vitu ambavyo vinarudisha maendeleo ya serikali nyuma kwa kiwango kikubwa. Kwa upande wa usalama barabarani tulikamata makosa 4035 na mwezi huu wa 11 tumekamata makosa 4514. Unaweza ukaona yale makosa ambayo pengine yalikuwa yakamatiki, lakini katika operesheni hii tumeweza kutumia nafasi hiyo kukamata makosa zaidi ili tuache barabara ziwe salama, ziwe huru. Wale wanaoendesha kwa mwendo kasi, wanaoendesha hovyo hovyo, waliolewa, magari mabovu, wote tumekamata kwa kutumia operesheni hii ambayo imetupa faida kubwa sana.